Naam, ndugu wapenzi wa kipindi chetu Ukweli wa Kuaminika. Kwa hiyo leo tuna mazungumzo kwa ajili ya mada hii ambayo ni mada imewatatiza watu katika ulimwengu huu wa kuamini. Na mada hiyo imekuja kama jibu kwa sababu tunakwenda kulinganisha watu wawili kupitia maandiko ya Mwenyezi Mungu, na hawa watu wakatuelekeza kwa ajili ya kuelewa ukweli na kujua ni kitu gani ambacho kinamlazimu mtu afatwe. Ndio maana mada ya leo inazungumza nani afatwe. Nani afatwe katika Yesu Kristo ambayo ni Isa bin Mariamu, na katika huu ambao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunakwenda kulinganisha mambo yao hao wawili, tukitizama ni kitu gani ambacho Mtume Muhammad alichokizungumza na ni kitu gani Isa al-Masihi alichokizungumza kwa ajili ya kuweka humatu kuwa bora na kuelewa zaidi kulingana maneno haya ya Mwenyezi Mungu, nani afatwe. Ndo mada ya leo. Kwa hiyo kabla ya kuanza mada inabidi tujisalimishe naye Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwa tuko sawa kwa kushukuru alichokifanya Mwenyezi Mungu. Na bismillahir rahmani rahim. Alhamdulillahi ladhi ayana amatana badana wa ilaihi nushuru. Ama baada ya kujirekebisha na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo tunakwenda kuanza na mada ya leo tukitizama nani afatwe miongoni mwa yeye Isa al-Masihi na huyu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo tunaanza na alichokisema Nabii Muhammad kupitia kitabu Sahih Bukhari, yeye Mtume Muhammad, hadithi hii ya 1437, Muhammad anaongea akisema, na nukuu kwa Kiarabu alafu nitatafsiri. Yeye anasema, ana bimana mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aula nafsi, ni wa kwanza wa kila nafsi, wa kila kiumbe, birishi sabini Mariamu, kumfuata Yesu mwana wa Mariamu, fini dunia wali ahera, duniani mpaka mbinguni. Yani tukilingania haya maneno ya Mtume Muhammad, yeye Mtume Muhammad anasema kwamba ana mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni wa kwanza wa viumbe. Yani kwa kila kiumbe Mtume Muhammad yeye ndiye wa kwanza, birishi sabini Mariamu, kumfuata Yesu mwana wa Mariamu, fini dunia wali ahera, hapa duniani mpaka mbinguni. Kwa mjibu wa mtume sasa, yeye anasema mimi Mtume Muhammad, ambacho ninaona, ambacho ni onyo kwa binadamu, ambayo ni onyo kwa kila Muislamu na kila Mkristo, ni kwamba mimi Muhammad nimekuwa wa kwanza kumfuata Yesu mwana wa Mariamu hapa duniani, ni wa kwanza, hata akhera nitakuwa ni wa kwanza. Sasa tukilingania maneno ya mtume hapa, naweza nikawa na fikra au wewe pia ukafikiria hili jambo. Je, kama Mtume Muhammad ni wa kwanza kumfuata Yesu mwana wa Mariamu, wewe ni nani ili usimfuate Yesu mwana wa Mariamu? Na kwa nini Mtume Muhammad achukue hatua hii kuwa wa kwanza kumfuata Yesu mwana wa Mariamu? Kwa nini awe wa kwanza? Kuna jambo ambalo alilokuwa alilinukuu sehemu alilokuwa ameliona likamlazimu yeye hao wa kwanza kumfuata Yesu hapa duniani pia hata akhera. Na jambo hilo ndo hili alichokizungumza Yesu, kwa sababu hapa tumeona alichokizungumza mtume na tunataka tutizame alichokizungumza Isa al-Masihi, kwa sababu mada inasema afatwe nani miongoni mwa yeye Isa na huyu Nabii Muhammad. Kwa hiyo Isa anasema nini kupitia kitabu cha Yohana, yani Yahya 14 aya yake ya 6, yeye Isa al-Masihi anasema mimi ndimi njia, uzima, ukweli, uzima na haki. Yani hapa kuna mambo matatu. Yeye Isa al-Masihi anasema mimi Isa al-Masihi ni njia tena ya haki, kweli na uzima, kwa sababu hakuna yeyote atakaye kwenda kwa Baba bila kupitia njia ya mimi, njia yangu mimi. Sasa huyu Yesu, huyu Isa, yeye ananukuu akionyesha kwamba yeye ndiye njia na uzima na haki, na yeyote aweza kafika ahera bila kupitia njia yake.
Sasa hili jambo lilikuwa limenukuliwa huko zama za kale, ndilo lililosababisha Mtume Muhammad kuchukua hatua hii ya kwamba yeye atakuwa wa kwanza kumfuata Yesu mwana wa Mariamu. Ni kwa sababu alikuwa alijua kwamba hii ndiyo njia ya kweli, ndiyo njia ya haki, ndiyo uzima wa milele. Sasa akawa amechukua hatua hiyo ya kumfuata. Sasa kama huyu Mtume Muhammad yeye amechukulia hatua hii ya kumfuata Yesu mwana wa Mariamu, wewe na mimi ni nani tukose kufuata kile alichokisema yeye Mtume Muhammad? Hapa ndipo watu wengi utakuta muda mwingine hawajaelewa, au utakuta muda mwingine wanajichanganya wao binafsi, lakini Mtume mambo yote ameyaweka sawa. Na ndiyo maana katika mada itakayofuata tutakapoona alichokisema Muhammad kusudu njia gani ya kupitia, na hiyo njia tutaona ni njia hipi kupitia kulingania maandiko ya Mwenyezi Mungu, alichokisema Mtume, yale ambayo yameandikwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Ndugu Muislamu na wewe Mkristo ambao unanifuata hii siku ya leo, inabidi tujue alichokisema Mtume na alichokitaka Mtume kwa watu, ili mradi watu wa Mwenyezi Mungu wawe katika njia ya sahihi, wawe katika njia ya haki, ili mradi tuelekeze huko akhera. Asante ndugu mpenzi kwa kufuata kipindi hiki, na tutazidi kuwa pamoja kwa kulingania haya maneno ya Mwenyezi Mungu, ili watu wa Mwenyezi Mungu wawe vizuri katika mwelekeo wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo ukiwa una mambo mengi zaidi ya kuzungumza nasi, basi wasiliana nasi kupitia namba hii ambayo unaiona hapo chini ya WhatsApp. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, insha Allah khairi.